Kama tulivyosema ni kwamba Qissatul Ifki, aya zinazohusiana na Qissatul Ifki, kisa cha watu waliokuja na uzushi, Ayatul Ifki, hizi aya maulama wa Shia Ithna Asharia na maulama wa Ahlusunna wal Jamaa wametofautiana, wakaenda katika kauli mbili tofauti. Maulama wa Ahlusunna wal Jamaa wakasema kwamba aya hizi zimekuja kuhusiana na Ummul Mu'minina Aisha radhiyallahu anha, ya kwamba ndiye aliyetuhumiwa kufanya tendo ambalo ni baya. Lakini kwa upande wa Shia Ithna Asharia wanasema ya kwamba hizi aya kamwe hazimuhusu Ummul Mu'minina Aisha radhiyallahu anha, bali zinamuhusu Maria bint Shamun au Mariatul Qibtiya, Ummu Ibrahim, Ibrahim bin Nabi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na Mashia wanatafsiri ya kwamba aya ya 26, alkhabithatu lilkhabithina walkhabithuna lilkhabithati wattayibatu litayibina wattayibuna litayibat, hizi aya zinahusiana na al-inhitatu al-akhlaqi, zinahusiana na anguko la kiakhlaqi, anguko la kimaadili. Kwa hiyo wanatafsiri Mashia ya kwamba al-khabithatu waliokusudiwa ni annisau as-saqitat, ni wale wanawake ambao ni as-saqitat, ambao wanaitwa sluts women, yani wale wanawake ambao ni wenye tabia mbovu, wale wanawake ambao ni wanawake wa kwenye madanguro, wanawake wa kila mwanamume, wanawake ambao ni wenye kujitembeza kwa kila mtu, ndio wao ambao wanaitwa al-khabithat. Ndivyo katika tafsiri za Mashia wanavyotafsiri hii aya ya kwamba hao kamwe hawatakiwi kuwa wa wanaume wema, bal al-khabithatu lilkhabithin, wanatakiwa kuwa ni wa wanaume ambao ni wa waovu mfano wao. Na hii ni bimuktadha kanuni almujanasa walmusanakha, ni lazima hivyo iwe vile vile ya kwamba mtu huvutiwa na kile kitu ambacho anafanana nacho. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, sisi Mashia Ithna Asharia tunasema kwamba hizi aya hazikuja wala kumuhusu Sayyidatu Aisha radhiyallahu anha, bali aliyetuhumiwa ni Mariatul Qibtiya ambaye pia ni mke wa Bwana Mtume, lakini alituhumiwa baada ya kufariki kwa mtoto wake ambaye ni Ibrahim. Na hapa hatutaingia ni namna gani alivyotuhumiwa kwa sababu ya muda wetu kuwa ni mchache, lakini hapa tunataka kuthibitisha kwamba riwaya zetu ambazo ni mu'tabar indana, aliyetuhumiwa si Sayyidatu Aisha bali ni Mariatu al-Qibtiya. Maria al-Qibtiya ambaye ni mwanamke anayetokana na Wakipti, Wakipti ambao ni wa Misri wa asili, yani Wakristo wa asili wa Misri ambao walikuwepo mwaka 400 AD mpaka 800 AD. Katika nchi ya Misri ilikuwa ikijulikana kwamba ni nchi ya Wakristo. Sasa hivi Misri ni nchi ya Waislamu, lakini mwaka 400 AD, yani miladia mpaka 800, miaka hiyo nchi ya Misri ilikuwa ikijulikana ni nchi ya Wakipti. Mwanamke anatokana, Mariatul Qibtiya anatokana na hawa Wakipti ambao sasa hivi wana bendera yao rasmi ya kuwatambulisha katika nchi ya Misri ambayo waliunda mwaka 2015. Ina rangi ya bluu. Rangi ya bluu ukitafuta katika mtandao utaiona bendera ya hao, ndio ambao Mariatul Qibtiya anatokana nao. Lakini sasa pamoja na kwamba Mashia wanasema hizi aya zinamhusu Mariatul Qibtiya, wanakuja maadui wa Uislamu, wale wabebaji wa fikra za mgawanyiko au wale wanaohubiri separation, duatu tafrika wal ikhtilafu baina almuslimin, ambao ni walinganiaji wa tafrika, mfarakano na ikhtilafu baina ya Waislamu, wanaopenda Waislamu watengane. Wamekuja na lengo la kueneza na kuvunjavunja huu umoja wa Waislamu.
na hatimaye waufanye au waulemaze huu umoja wa Waislamu na Waislamu waparaganyike kupitia hizo tuhuma zao wanazozitoa dhidi ya Mashia, kwamba wanasema kwamba Ummul Mu'minina Aisha kwamba ati ndiye aliyetuhumiwa kufanya tendo lililokuwa ni ovu, hali ya kuwa katika vitabu vyao, riwaya zao, Ahlu Sunna wal Jamaa ndio wanaothibitisha kwamba aliyetuhumiwa ni Sayyidatu Aisha. Na katika Al-Kutub Al-Mu'tabara inda Shia, vile vitabu ambavyo ni mu'tabara inda Shia, vyote vinathibitisha ya kwamba kamwe mke wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam au nabii yoyote hawezi kamwe kutuhumiwa au kutenda tendo lililokuwa ni ovu, tendo ambalo linamtoa katika heshima yake ya kidhati kama mke wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na hakuna katika vitabu vya Mashia ambavyo ni mu'tabara. Nazungumza al-kutub al-mu'tabara, msinukuu vibaya, nazungumza al-kutub al-mu'tabara inda Shia. Na hivi ndivyo alivyosema Allama Alusi, mfasiri mkubwa wa Qur'ani tukufu katika wanazuoni wakubwa Ahli Sunna wal Jamaa, ambapo katika kitabu chake katika tafsiri ya Qur'ani, akitafsiri Qur'ani anasema wanusiba lishiati qadhfu Aisha radhiyallahu ta'ala anha bima barra'aha Allah ta'ala walaysa fi kutubihim almu'awwalu 'alayha 'indahum 'aynun minhu wala atharun aslan. Anasema huyo Al-Allama Al-Alusi, mwanazuoni mkubwa Ahli Sunna wal Jamaa, ya kwamba wanusiba wamewanasibisha Mashia kwa uzushi tuna upotoshaji, kadhfu Aisha, kwamba wamemtuhumu Aisha bima baraaha Allah, kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwepusha navyo. Walaysa fi kutubihim almuawwalu alaiha, lakini hayapo hayo ambayo wanawanasibisha nayo Mashia katika vitabu vyao, almuawwalu alaiha, yani almu'tamadu alaiha, indahum ainun minhu wala athar aslan, ya kwamba hakuna lolote linaloonyesha ya kwamba wanamtuhumu Sayyidatu Aisha, wala hakuna ishara wala alama wala athari yoyote katika vitabu vyao wanavyovitegemea Mashia ya kwamba wanamtuhumu Sayyidatu Aisha. Kwa maana Allama Alusi anathibitisha kwamba wanaowatuhumu Mashia wanawazushia, kwani hayapo ndani ya vitabu vyao. Hebu tizama maneno haya ya Allama Alusi katika tafsiri Alusi au tafsiri Ruhu wal Maani au tafsir Ruhul Maani katika juzuu ya 18 ukurasa wa 122 chini ya aya ya 16 ndani ya surati Nur, ambapo Alusi Al-Allama Al-Alusi alipokuwa akitafsiri aya ya 16 ndani ya surati An-Nur ndipo anapozungumza maneno haya. Sasa tuje katika aqwalu Shia, maneno ya Mashia. Je, wanasemaje Mashia kuhusiana na mke wa mtume au mke wa nabii yeyote katika manabii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kauli za maulama wa Shia Ithna Asharia zinasema ma zanat imra'atu nabiyyi qattun, kamwe hajazini mke yeyote wa nabii katika manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kamwe hakuna mke katika wake wa mtume au nabii miongoni mwa manabii aliyefanya tendo ambalo ni la zinaa. Na hapa ninazungumza akabiru madrasat ahli albayt, maulama ambao ni akabir madrasat ahli albayt, wale ambao ni maulama wakubwa wa madrasat ahli bait Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sizungumzii wale watu ambao ni anomalous people, kwa sababu likulli qa'idatin shawadh, kila kanuni ina shawadh. Unaweza kusema kwamba familia fulani ni ya watu ambao ni wakarimu, lakini akatokea mtu mmoja au wawili katika ile familia akawa ni mtu bakhili. Sasa Kwa akili yako timamu huwezi ukasema kwamba hawa watu wawili au huyu mtu mmoja anawakilisha familia nzima, kwa hiyo familia nzima ukaituhumu kwa ubakhili. Wewe akili yako itakuwa haiko sawasawa, utakuwa na matatizo fulani. Yaani watu wote wa familia hii ni wakarimu, akatokea mtu mmoja au wawili wakawa ni mabakhili, kisha ukasema familia hii ni familia ya mabakhili. Likulli qaidatin shawadh, kila kanuni ina shawadh, kuna watu wanaotoka nje ya kanuni. Sasa mimi ninaposema maulamaa wa Shia Ithna Asharia, nazungumzia akabiru madrasati ahli albayt alayhimus salam. Mfano tutizame kauli ya mwanazuoni wa kwanza ambaye ni At-Tusi, Al-Allama At-Tusi, Al-Sheikh At-Tusi, Sheikh Taifa, katika tafsir, katika kitabu chake Tibyan, At-Tibyan fi Tafsir al-Quran al-Mujallad al-Ashir, mujallad wa 10, safha ya 52, katika aya inayosema fakhanatahuma, kuhusu wake wa Nabii Lut, Nabii Nuh na Nabii Lut, ametafsiri aya hii tukufu kuhusiana na fakhanatahuma akisema, qalat Ibn Abbas kanat imra'atu Nuhin wa imra'atu Lutin munafiqatain fakhanatahuma, ya kwamba wake wawili wa Nuh na Lut walikuwa ni munafiqatain. Neno munafiqatain linadhihirisha kwamba ile khiana yao haikuwa khiana ya kutoka katika ya kuwasaliti waume zao, bali ilikuwa ni khiana katika masala ya kiitikadi. Kwa hiyo fakhanatahuma, yani munafiqataini fakhanatahuma, yani khiana yao ni kwamba waliwafanyia khiana waume zao ambao ni waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, manabii hawa wawili. Kwa hiyo Ibn Abbas anaendelea hapa Sheikh Tusi kumnukuu akisema, kanat imra'at Nuhin kafiratan taqulu linnasi innahu majnun, mke wa Nabiyullah Lut alikiwaambia watu ya kwamba Nabii Nuh ni majnun, ni mwenda wazimu. Wa kanat imra'at Lut taqul, ya kana mke wa Nabii Lut alayhi salam, kanat tudillu ala adhiyafihi, alikuwa akiwaelekeza maadui makafiri ambao ni maadui wa Nabii Lut walipokuwa wageni, alipokuwa amehifadhi wageni wake Nabii Lut alayhi salatu wassalam, fakana dhalika khianatahuma, hiyo ndiyo iliyokuwa ni khiana yao. Kwa hiyo hapa Mashia wanawaepusha wake hawa wa manabii na kufanya khiana, na wanaenda katika tafsiri inayotafsiri khiana ya kwamba ni khiana ya unafiki wao katika masala ya kiitikadi, wala si katika masala ya ndoa zao. Tutaendelea na riwaya hii katika sehemu ijayo kubainisha zaidi kunako kauli za maulama ni namna gani wanavyowatakasa wake za manabii na kuwatakasa manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.